Mambo vipi? Na imani uko poa, uko salama, uko vizuri. Karibu sana. Leo ni siku nyingine, tuko hapa na umekuwa ni utaratibu wetu, tunakutana hapa tukiwa na vitu vingi sana. Makutano haya ni mazuri kwa sababu tunapata experience mpya ambazo walizipitia watu. Kuna mambo mengi tunayafahamu, tunaijua dunia vizuri na tunaifahamu kupitia watu wengine, kwa sababu inawezekana sisi hatukupitia hivyo vitu. Kwa hiyo wako watu ambao wanapita hapa na wanatuambia uhalisia wa dunia ulivyo. Mimi naitwa Davista, Mr. Facts, mtu wako makini, Mr. DM, Mr. Everything. Majina yote ni yenu, mlinipa na mimi nikayapokea. Kwa hiyo leo tuko na mgeni hapa na huyu ni kijana, kijana mdogo kabisa, lakini udogo wake hauendani na matukio ambayo aliwahi kuyafanya katika maisha yake. Lakini sasa hivi yuko sehemu salama, kwa maana ya amepona, lakini ni mtu ambaye alipita mambo mengi ya kutisha ambayo wewe kwa ubinadamu wako huwezi kuyafanya. Kwa mfano nikikuuliza, wewe unaweza ukatenganisha mikono ya mtu ukatoa yani hivi, najua ni ngumu kidogo, lakini yeye alishayafanya. Kwa yako mengi zaidi ambayo kayapitia. Kwa tuko naye leo hapa, atatuambia alipitia nini na aliwezaje kutoka huko pia. Bwana kwema?
Kwema kabisa na salama kabisa.
Salama? Uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Naitwa Charles Juma Mlihu, ila kwa sasa hivi najiita Charles Geoffrey Mlihu kwa sababu pale katikati nimeweka jina la babangu wa kiroho.
Da, okay.
Aliyenifanya mpaka mimi kule kote nilikopita nikaona si kitu, kwa sababu ukiwa kwa Mungu yote anafuta, naanza safari upya. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi nimeshukuru kwanza kunipa nafasi, maana hii watu wengi wanatafuta lakini inawezekana wakaikosa.
Yeah.
Lakini kuna watu wengine watajifunza kupitia kipindi kama hiki hapa, kwa sababu mimi sijafahamiana wewe ndio fanana na babangu mpaka mimi ukaniweka mahali hapa. Kwa hiyo kuna na kila sababu ya kusema nilichopitia, ina watu kama kuna mtu labda kupitia kama nilivyopitia mimi, aache na ajifunze na mgeukie Mwenyezi Mungu. Tunaanza.
Ehe, sasa
Ndio.
wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi mwenyeji kwanza nimezaliwa ni Kijereshi, ambayo kwa sasa hivi ni Simiyu, mkoa wa Simiyu.
Eh. Eh.
Na kipindi mimi nazaliwa,
Yeah.
nimezaliwa kwenye familia zile za kiganga, na ndizo za kimila.
Za Kiganga. Okay.
Kwa hiyo nimezaliwa tarehe 23, tarehe ambayo nimezaliwa tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka 1967. Ilikuwa Alhamisi.
Yeah.
Nilizaliwa mimi shambani.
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 Kulikuwa hakuna hospitali au siku hiyo mama alikuwa ameenda kulima?
Yaani sisi kimila siku zote, yani hospitali zimekuja hizi kipindi hiki cha tuseme cha yani hospitali kujengwa sana, lakini kijijini hospitali zilikuwa mbali.
Eh.
Kwa hiyo mtu alikuwa anajifungulia wengine nyumbani, wajifungulia na wakunga wale wa kimila, wale wakina mama wa kimila wale ndio wanakuwa wanajifungua kupitia hivyo.
Eh. Aha.
Kwa hiyo mtu kwa mfano hata wanaume kule kwetu wanazalisha.
Eh.
Kama unafanya kazi shambani na nini, mtu anajisaidia, anataka kuna nini pale kujifungua, unamsaidia anajifungua tu salama.
Eh. Ah, mwanaume.
Mwanaume anamsaidia mwanamke kujifungua.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni vitu ambavyo tumezoea ni vya kawaida.
Kuzaliwa kule ilikuwa ni kawaida pia kwenye shamba.
Ni kawaida kabisa.
Ilikuwa ni wajibu kwa sababu ya kimila.
Ni wajibu wa kimila, sababu sisi nashangaa sasa hivi sio wakina mama wamekuwaje.
Eh.
Siwezi kusema sana kwa sababu wakina mama wa sasa hivi ni tofauti na zamani. Zamani mtu alikuwa anaweza kupiga jembe na kata na mimba miezi 9 na yuko shambani analima. Kwa kipindi hii miaka 97 ushuke mpaka miaka 80 kitu uje mpaka miaka hiyo ambayo 60 na kitu. Watu wanajifungulia, yani walikuwa wanazaliwa hospitalini wachache. Tofauti na sisi, sababu sisi kijijini kule hospitali zilikuwa yani kuna kaumbali, mtu basikeli yenyewe ilikuwa ni mpaka ukazime.
Yeah.
Kwa hiyo mtu anabeba kama chela, mwanamke kama anataka kujifungua, labda yani ilikuwa zako operation ilikuwa kama sini kama ni mkosi fulani, yani ilikuwa sio kitu rahisi.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilipozaliwa pale ilikuwa Alhamisi nilipozaliwa, babu yangu mimi mzee Charles alikuwa na wake zake 7.
Okay, saba.
Wake 7.
Okay.
Ambao wake zake na wameacha wajukuu 107. Wajukuu 107 wajukuu ambao na sisi tukiwemo. Sasa yule mzee Charles akasema huyu nimemchagua kwa sababu jina nataka nimpe huyu. Huyu anaonekana na nguvu kama za kwangu. Kwa sababu mimi kipindi na kuwa siku zote nawaambia kwamba watazamaji kwamba mtu yote akiwa na maono, hata wachawi wana maono yao, hata Mungu ana maono, naona kuja kuyafanya mbele, anajua.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo na hata mtu anapokuangalia kwamba anayekuona kwamba saikolojia yako na kichwa chako kilivyo na macho yako kutazama tu, anajua huyu mtu ana kitu fulani.
Okay.
Kwa hiyo mimi babu yangu alivyonitazama mzee Charles akasema huyu kijana, huyu mjukuu wangu nitakuwa nilisi.
Aha.
Kwa hiyo mimi nimezaliwa ilikuwa shambani, tumetoka shambani wakanipeleka nyumbani, nikamaliza kama wiki moja. Ile wiki moja ilivyoisha, mzee Charles akakata kijiti. Kuna vijiti huwa wanakata kule huko, wengine wanataka simu mpingu, upo kama wanatezea vinyago, wengine wanatezea vinyago ule mti cheusi hivyo, wanakikata wanakitengenezea macho.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wanatengeneza na macho kama ya nzige.
Mm.
Alafu mbele inakuwa kama kichwa cha panzi hivi. Yaani inakuwa kijiti fulani ambacho ukiangalia unaweza kusema ni mdudu.
Eh.
Kila saa unawekewa kwenye ukiwa mtoto mdogo mchanga ana wiki 2 aidha wiki moja.
Mm.
Mimi nilipomaliza wiki moja siku 7 ya pili ndio babu akachukua kile kijiti akasema kwamba huyu nimemchagua. Ile ukiweka kile kijiti mimi sikukaza mkono.
Okay. Mm. Eh.
Kuweka kile kijiti mimi sikukaza mkono. Kuweka kile kijiti sikukaza mkono.
Mm.
Ah, basi babu akasema haiwezekani, lazima mimi nimemchagua mimi.
Eh.
Kwa nini nakataa? Mimi kwenye uzao wangu mimi nimependa kwenye uzao wa Juma ambao ni babangu mimi mzazi. Uzao wa Juma huyu ndio awe mlisi wangu mimi.
Okay.
Kwa nini inakuwa hivi? Ah, basi ndio.
Mm. Kwa hiyo ulivyokuwa mdogo kuweka hivi na wewe kutokukunja hivi mtoto ni ishara kwamba ilikataa.
Yaani umekataa. Kilikataa yani mimi maana yake tuseme kama hata Mungu alikuwa ananijua kipindi hata niko mtoto mdogo mchanga, alikuwa ananijua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilipoweka kile kijiti sikukamata, maana ningeshika hivi hata leo tusingefahamiana mimi na nyinyi.
Mm.
Maana nilikuwa mganga mkubwa, nilikuwa mtu na sababu babu yangu ametajika kwa kutumia njia anakupiga ugonjwa, kwa mfano anakuroga mguu una paralyze.
Mm.
Lakini ukienda kwa babu unafanya nini?
Unapona.
Unapona.
Anakuloga afu anakuponesha.
Waganga wengi wako hivyo. Mganga yoyote au unavyoenda kwa mganga kwamba unataka hakuponyi kabisa moja kwa moja umeisha. Pale anakuandikisha.
Mm.
Yaani kuna vitu kabisa ana register na maana anakuandika ile jina lako na kuna uzuria. Kwa hiyo kile matatizo yako hataisha, itaisha ili itakuja ili.
Mm.
Hayani hataisha kama milele atakoma. Hicho kitu hakipo.
Okay.
Kwa hiyo na kule, kwa hiyo alivyo nani vile ilivyoshindikana akasema haitowezekana, lazima iwe.
Mm.
Sababu unajua mtu akizamilia jambo lake anatumia njia yoyote ile. Kwa hiyo akaenda akachimba dawa akaniosha, niko mtu mchanga hapo wiki 2.
Mm.
Umeniosha, nimemaliza mwezi imeshashindikana.
Mhm.
Kwa hiyo babu ndo akasema haiwezekani, huyu lazima tumfanye nini?
Mm.
Sasa mke wake mwingine akasema mimi waniondoshe, waniue kwa sababu imeshashindikana.
Mke wa nani?
Mke wa babu yangu sasa alikuwa anaitwa nani?
Eh.
Anaitwa alikuwa mke wa babu yangu anaitwa
Lakini ni tofauti na mama aliyekuzaa wewe.
tofauti na mamangu aliyenizaa.
Sawa.
Kwa hiyo sasa ndio akabidi babangu mimi anitoroshe kwa sababu nilikuwa nataka niuawe.
Mm. Eh.
Baba akabidi anibebe mgongoni bila mamangu kumwambia.
Mm. Mhm.
Akanibeba akanitorosha akanivusha mto Simiyu, kuna mto unaitwa Simiyu pale.
Eh.
Akanifikisha Lamadi pale. Kutoka Kijereshi kukata Lamadi hivi kama ni mwenyeji wa huko, kama ushafika huko uende mpaka Magu huko kote huko.
Eh. Eh.
Ndio akanipeleka hospitali moja inaitwa ya Mkula.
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 Mm.
Kwanza nikafika nikaongezewa maji.
Mm.
Nikiwa mchanga hapo.
Mhm.
Sababu unajua unavyokuwa sisi watu, yaani wazee wetu wanakuwa mambo yao wanakuwa naye kabisa, unaona huu mti, pindi unazaliwa huu mti ulikuwepo, kwa hiyo wanapanda kitu kupitia wewe mwenyewe ukiwa umezaliwa.
Yeah.
Yaani anajua kwamba kesho mkikaa kwenye ile mti anaanza kuambia mambo yako yote ambayo ulishapitia utotoni, ambayo ulipitia.
Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Mm.
Kwa hiyo tumekaa pale, nikapelekwa ile hospitali ya Mkula. Nimetoka pale wakasema huyu mtu hatuoni ugonjwa wowote. Kwa sababu nishaanza kubadilika hadi macho.
Yeah.
Kwa sababu unajua mtu kuna uchawi mwingine unarogwa taratibu na kufa taratibu.
Yeah.
Kwa hiyo mzee akanipeleka kwa mganga mwingine mkubwa sana pale kijijini.
Mm.
Akawa anaitwa Shukrani.
Yeah.
Shukrani yule bwana ni mzee mmoja wa Kihaya yuko kule anafanya kazi zake za kiganga.
Mm.
Akaniambia huyu tena mmemwaisha huyu.
Mm.
Ile manani yake haya, mizimu yake ni mikali, alafu mizimu ya babu yake ndio inamtafuta huyu.
Okay.
Amlisi mikoba yake. Hamna mtu mwingine wa kumlisi sababu wengine anaona vichwa vyao na vijana haviko kama yeye, yani hayuko tayari kufanya hiyo kazi.
Mm.
Lakini huyu ndani yake kuna hicho kitu.
Yeah.
Umenielewa ndugu yangu?
Mm.
Kwa hiyo tumekaa mwezi ukakata. Kwa hiyo ndio ibidi mzee ajikate sasa.
Mm.
Akatoa familia yake kule. Tumezaliwa sisi kwa tumetu kwa watano.
Mzee ni babako.
Babangu mwenyewe mzazi.
Okay.
Akabidi na ndiye nibebe mgongoni, bila mamangu kumshirikisha.
Na ndio aliyekupeleka hospitali. Okay, sawa. Sawa.
Yaani yule mama aliacha usiku amelala saa 6 usiku ndio mimi nitoroshwa.
Yeah.
Kwa hiyo walivyonitoa akachukua na familia tukahamia Mkula sasa.
Mm.
Mkula pale center pale tukahamia pale, nikaenda kwa mganga nikaaguliwa, nikapona. Mimi nimekulia kwa mganga sasa nikawa hata mpaka sasa hivi mimi hata toka nafika miaka 24 hii sije kuugua malaria.
Mm. Mm.
Kwa sababu mimi natumia miti shamba, hata nikichimba mzizi najua huu ni dawa. Hata mizizi ambayo sio dawa ambayo ni sumu najua kwamba huu mti ni sumu, huu yuko hivi yuko. Kwa hiyo najua kwamba hata kuna dawa mtu mwingine hata popote nikiona najua lazima nichukue mzizi wake nitafune, unaitwa mkunungu.
Mm.
Huko sio nyinyi msimu mnahitaji, lakini sisi tunaita mkunungu.
Mm.
Jina maarufu. Una miiba sana, miiba yake ni sumu. Ukichoma tu hivi.
Miba mirefu ile.
Mimi kimumba wake ni mweusi, ukuchoma tu muda huo unaanza kutoka damu. Damu lazima itoke nyeusi.
Okay.
Huo mwiba ukuchoma. Kwa hiyo inatibu maradhi mengi sana kwa sababu
Mm. Mm.
ni dawa ambayo ukiwa utotoni sisi tunavyokuwa sukuma hatuendegi mambo ya hospitalini.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo tumelelewa hivyo, tunajua hivyo mpaka leo mimi sijai kuona malaria. Yaani hata mbu ananiuma lakini huwa sijali.
Ni malaria tu au una ugonjwa mengine hujawahi kuugua?
Sijai kuugua.
Hujawahi kulazwa?
Kulala sijai, hata toka hata nilipe maji sifahamu vizuri yani nafanya.
Lakini panado hizo ushatumia tumia.
Panado hapana.
Hujawahi kutumia?
Sijai kutumia panado mpaka unaona niko hivi. Yaani namshukuru Mungu. Yaani zile nakwambia kweli.
Oa, acha mambo yako bwana.
Kabisa mimi nakwambia kweli sababu mimi nakwambia kitu ambacho mimi kwenye maisha yangu naishi hivyo.
Eh.
Mimi naweza kulala hata mbu ananiuma hapa lakini
Sasa ukijisikia kuumwa unatumia nini?
nakunywa maji.
Naweza kuchukua maji nikanywa.
Au ndo na hiyo miti miti?
Nikisha nani hivyo, kuna miti yangu ambayo nataka nachimba.
Mm.
Kama kuna miti hii ya mapera, majani ya mapera haya, kuna miti hii maembe haya, embe dume lile, kuna papai dume, ipo miti ya aina nyingi tu.
Mm. Yeah.
Kuna vitu tunatumia, kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi nimekuwa mpaka nashukuru Mungu, ingawa mpaka sasa hivi Mungu amenijalia na hiyo neema, tuna maombi napiga, imekuwa tena dawa nyingine ya kuongezea pale, kwa sababu unaweza kutumia, sio kwamba unavyokwenda kuchimba mzizi kwamba umekuwa mchawi, hapana.
Ah, sawa. Mm. Yeah. Yeah.
Umeenda unajitibu kwa sababu unaona una maradhi fulani. Kwa sababu usipoacha kunywa dawa hata Mungu mwenyewe hawezi, anaona labda umeshakatia tamaa.
Yeah. Mm.
Na wakati ndio uombe, ufunge maombi yako, ufanye mambo yanavyotakiwa, mambo yanaendelea kama kawaida.
Sawa. Aha.
Basi, kwa hiyo tukawa tumehama kule.
Mm.
Tukaenda na familia kama kawaida, tukakaa, tukaishi kule, tukaishi.
Mm.
Sasa mamangu mimi alikuwa na maeneo, mamangu mzazi, maeneo Katoro.
Mm. Yeah.
Babu yake alikuwa ni mtu mkubwa na yeye alikuwa diwani kipindi hicho, miaka hiyo, miaka ya 60 na kitu.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo akaenda maeneo yake Katoro. Mzee sasa aliponani kule wakampiga dawa.
Mm.
Babangu mimi mzazi akapigwa dawa.
Mm.
Sasa alipopigwa mzee Juma alipopigwa dawa kama vile akavurugwa.
Mzee Juma. Mm. Mm.
Mama kama kutengana fulani hivi.
Mm.
Na kipindi hicho mzee naye alikuwa ana guest yake, ana maisha mazuri, yani tuseme mimi mpaka nafika miaka 10 upendo nyumbani kwa hamna.
Mm.
Yaani maisha hapo mazuri, lakini ule upendo kama baba anawapenda na mtoto wangu hivi ilikuwa ni hamna, sababu unakuta kwa sababu mimi nimekataa kutii ile ya kwao kule, baba amekataa. Kwa hiyo kama kuna kanjia fulani kachuki kana pandikizo pale.
Okay.
Ikawepo chuki fulani. Kwa hiyo mzee ikabidi tena nitoe mimi sasa.
Mm.
Akaniambia sasa watoto wangu nataka tutoke huku. Tuhamie wapi? Katoro.
Yeah.
Nikamwambia mzee Katoro sasa tunahamia. Mimi kipindi hicho niko mdogo sasa.
Mm.
Na miaka kama 7 hivi.
Okay.
Ambapo nimebaki mwaka mmoja nianze shule. Kwa kipindi hicho naanza kama shule.
Mm.
Kwa hiyo tumeenda huko tumekaa.
Mm.
Baba tena ile dawa sinafanya kazi. Unajua mtu akiwa anakufuatilia, akiwa anakuchomea dawa na kunuia, huwa wakati tamaa.
Yeah.
Mchawi yote akiwa anakufuatilia wakati tamaa. Kwa hiyo ikabidi tena mzee tena akapiga, babu yangu akapiga tena ndumba nyingine.
Mm.
Mzee akasema tuuze hapa.
Yeah.
Tuuze, wakauza. Walipouza pale maisha ndio tukaenda kukaa sehemu moja inaitwa Iparamasa.
Mm.
Ukifika huko Iparamasa, kama umeshafika mkoa wa Geita huko, kuna sehemu inaitwa Iparamasa huko, ndani huko vijijini huko. Tukaenda kukaa huko, mzee akanunua maeneo ya shamba, tukaanza kulima, tukawa kila siku shambani, kila siku shambani.
Yeah.
Tumetoka kule, tumekaa tukasoma mpaka darasa 7, nimaliza Kinsabe, shule ya msingi inaitwa Kinsabe. Kwa hiyo nimaliza kusoma kule nikatoka.
Mm.
Ndio mzee akasema hapana.
Mm.
Wewe kwa vile imeshindikana sasa hivi, narudisha nyumbani, sasa maisha kuwa sasa hivi hawezi kufanya chochote.
Yeah.
Na akatupeleka tena kwa mganga.
Mm.
Niko mimi na mdogo wangu mmoja hivi.
Mm.
Akatupeleka kwa mganga. Bwana hao vijana nataka niwafanyie, wakapelekwa wakafanywa jando.
Yeah.
Kabla hujaanza mambo mengine yote ambayo ya ujanani haya, wakafanywa jando.
Mm.
Kwa sababu mimi nimeona sasa hivi tunakoelekea dunia sasa hivi, sukuma zile mila za zamani tuziache, tufanye sasa hivi.
Mm.
Mimi mpaka mwenyewe nimeacha watu wangu nimeleta huku. Sio kama mimi siwapendi, nawapenda, lakini kuna vitu hata mimi huwa nafanyiwa.
Mm.
Kwa hiyo mzee kama vile aliona kitu. Kwa hiyo nikawa nimepelekwa sasa, ndio yule babu yangu Charles akasema usitaki nimfanyie mimi jando.
Mm.
Akafanywa na washashi. Kuna kule ukienda nani sehemu moja Bunda, panaitwa Ushashini kule.
Bunda.
Bunda, Wakuria huko.
Wakuria. Eh.
Kwa hiyo ndio akasema na huyu mkubwa huyu mdogo bado anani, lakini huyu sababu niko vizuri, yani niko strong.
Mm. Eh.
Sababu yani ni mtu ambaye yani sema namshukuru Mungu, yani mikasa imenikumba lakini siwahi kupata kwamba mishikili yote kwamba nikapata ulemavu wote, hapana, namshukuru Mungu mpaka sasa hivi.
Eh. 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 Eh.
Kwa hiyo nikapelekwa Ushashini kule Bunda.
Mm.
Kumefika Bunda siku ya kwanza hapo na miaka kama 12 sasa nimesha, kwa sababu mimi shule nilikuwa nasoma naacha nasoma kwa sababu familia ilikuwa kama haielewani vizuri, unakuwa unaenda shule mara yani unakuwa na sita sita fulani hivi.
Mbili. Yeah, yeah.
Kwa hiyo nimaliza shule kwa taabu.
Mm.
Kwa hiyo nilipopelekwa kule ndio nikapelekwa Jando.
Mm.
Jando nimeenda, wakasema kwa sasa hivi huyu mtu hapana, huyu anaweza kafa, mdogo sana.
Ulikuwa okay. Walikuona kama mdogo.
Mdogo miaka 12, mdogo sana huyu, huyu hawezi, huyu hamna.
Mm.
Ikabidi tena nirudi.
Mm.
Nikarudi kwenda nikasoma mpaka darasa la 3, la 4, la 5.
Mm.
Nikafikisha kama miaka 16 sasa.
Eh.
16.
Mm.
Baada ya miaka mingapi? Ni kwa sababu 12, 13, 14, 15, 16. Baada ya miaka 4 nikapelekwa kule sasa.
Eh. Mhm.
Wakasema huyu sasa hivi anaweza.
Angalau.
Hata angalau anaweza.
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tumekusanyika vijana kama 20.
Eh.
Mnapanga foleni, yani mnapiga tunguli kule, wakule wanapiga tunguli.
Eh, tungu.
Wanacheza kama wanavyocheza Masai.
Litungu.
Itungu wanasema itungu wewe, sio unasema itungu.
Eh. Unajua namna zinazochezwa zile?
Unacheza yani kama Masai, kama yani zile mimi nimecheza kwenye kufanya jando ile.
Wanatingisha vichwa. Eh, ushazicheza zile? Ah.
Zile.
Eh.
Yani sababu ile itungu ile itungu lile.
Litungu. Mnatusikia hapo.
Unaona?
Eh.
Itungu lile unalicheza. Kwa hiyo tumemaliza pale, mnapeleka mitaa sasa, yani vijiji, yani unajua vijijini kuna vijiji vile, yani siku ya itungu watu wafanyi kazi.
Eh.
Hata mtu akona anafanya biashara yake, anaacha biashara, hajalishi kwamba kuna hela ameweka wapi.
Eh.
Yani hivyo vitu vina hata simu anaweza akaacha hapo, anakimbia kwenda kuangalia watu wanaofanya.
Mm.
Vijana tuko tumevaa tu ile migorole ile bila boxer ndani, bila nini, umeshika mkuki.
Eh.
Mnatembeza 10,000 10,000 zile za zamani zile 10,000 10,000 ile makubwa yale 10,000 10,000.
Mm.
Yametengenezwa, yamepigiwa miiba, yani kama yamechomekwa miiba, yanatengenezwa kama kofia.
Mm. Mm.
Kama kile kofia ya Waislamu ile imetengenezwa vile, mnavalishwa kichwani zile hela.
Mm.
Kwa kila mtu anavalishwa, vijana wote wote mnakamilika. Kwa hiyo zile kama vile ni zawadi zenu.
Hiyo nakuwa msha hapo msha ndio mtaka kwenda.
Bado hapo ndio mnataka kwenda. Hapo ndio mnataka kwenda bado.
Ehe.
Kwa hiyo unavyoenda
Umesema mjavaa nguo?
yaani umevaa tu ni shuka fulani tu hivi.
Ah, shuka tu.
Kwa hiyo ikipiga hivi watu wanaona kila kitu.
Ah, ukija upepo.
Ukija upepo lazima wanaona kimbunga.
Na kuna ile kimbunga mpepo fulani.
Kimbunga sasa kule kwa vinapiga kijijini sana, uko sio msimu wa kimbunga ule msimu nahisi. Kwa sababu ilikuwa yani upepo ulikuwa ndio sio,
Lakini ukipiga upepo mkali ile shuka kienda hivi.
ikienda hivi unakuwa kitu uchi na hata ujali.
Oh.
Sababu anakuambia mwanaume yote ni jasiri.
Yeah.
Mwanaume yote hataki kumwambia fulani anasema nini.
Mm.
Unapoambiwa kwanza, unapotaka kufanywa jando, nilipofika kwanza ya kucheza itungu hilo bado unaambiwa kwanza inatakiwa usiwe na woga.
Mm. Bakuli hao.
Mkulia anakuambia usiwe na woga sababu unajua ukikuwa na familia nyingi na hata kwenye familia zote na makabila yote, kila kabila lina mila na desturi zake.
Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo kuna mengine jando yao wanafanya wengine usiku wa manane, kuna wengine wanafanya makaburini jando.
Mm.
Yaani wapo hata ukiketaji wengine wanaketa makaburini, wale Wakuria huko Wajaluo huko na keto unajua wenyewe wanaofanya, lakini kwa jinsi mimi nilivyofanywa, kwa sababu ni misi ya Wakuria lakini ni Washashi wale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta mzee Morani yani sikio limetengenezwa limesogea hadi huku, limewekwa kitu kizito likavutika, kwa hiyo hapa amekata hii sikio, ayabaki sehemu tu ya kusikia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sikio zote ziko, yani sikio zinafika hadi hapo huyo mzee. Huyo ndio mzee tuseme wa mila, ndio mzee akisema hata wewe kesho uamki, hawaamki kweli.
Eh.
Kawa nakwambia bwana, hapa kikubwa ukiingia hapa kwanza ujasiri, usiwe mwoga.
Ah. Mm. Mm.
Kwanza yani hata mtu akiwa anakufa hapo, uwe tayari hata kukaa naye mpaka asubuhi. Yaani wewe na maiti, yani na maiti, yani maiti imekufa bwana ala hapa.
Aliyekufa. Mm.
Usiku yani ulale usiwe na woga, yani uwe jasiri.
Yeah.
Alafu pili kesho kuja mbele yako kabiliana nacho. Iwe usikimbie.
Usikimbie. Mm.
Hata ukiamua kumfanyia mfanyie mtu yani kitu chochote anachotaka kufanya fanya.
Yeah.
Ukinyanyua kitu cha ncha kali usikirudishe bila kufanya kumkata mtu.
Hey.
Yani ni hivyo wanafanya, ni hivyo yani hata ukinyanyua panga hata mtu, hata ndio maana hata kule Wakuria kule hata kuna baadhi ya Wakuria, sisema Wakuria wote, kuna baadhi ya Wakuria wengine hata babake mzazi anaweza kumkata na panga.
Mm.
Anaweza kumjeruhi, yani hawezi kunyanyua panga hivyo faiache. Atamjeruhi. Hata baba anaweza kumjeruhi mwanae, yani ni kitu cha kawaida.
Okay.
Sababu ni baadhi, lakini wengine wameshaelimika, lakini kuna wengine bado wanaendeleza hizo mila.
Mm.
Kwa hiyo nilipopewa ile somo ndio tungu likafuata.
Masomo yaliishia tu hapo au kuna vitu vingine uliambiwa?
Bado hivyo vingine mnaanza kufundishwa wakati mmemaliza sasa, mnaanza zoezi.
Mnaanza zoezi. Okay. Yeah.
Kwa hiyo tumemaliza pale, likaandaliwa eneo kama vile unasema uwanja wa shule, uwanja wa nini, ambapo watu wengi wanajaa, kina mama wanakaa huku, wakina baba wale vijana wenzenu wamekaa huku.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo pale mnakusanyika watu wengi, kama kuna Wasukuma wengine pale, kuna watu yaani kabila mbalimbali wanakuja kuangalia kwamba kitu gani kinaendelea pale.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo tumekaa kama kawaida.
Mm.
Tumeshamaliza kupiga itungu huko, tumeshazawadiwa, mtu amezawadiwa hela zako kichwani huko safi, unavua sasa ile mgololo unaweka pembeni, unabaki uchi.
Mm. Mm. Mgololo pa, nini shuka.
Ile shuka kama la Kimasai fulani hivi, ile inakuwa jepesi jepesi fulani hivi.
Eh. Eh. Eh.
Kwa hiyo unalivua unaweka pembeni, mnapanga mstari.
Mm.
Tuko vijana kama 20, wakaongezeka wawili kawa 22.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa kama mtu wa 4.
Mm.
Sasa yule mwingine amesimama hapa, yule anayekata yuko hapa, alafu wakati huo hapa kuna sufuria, yani chungu na kisufuria cheusi kidogodogo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kile kisufuria kimekorogwa, kuna damu imewekwa mle. Yaani akipo kwenye moto kimewekwa tu pembeni.
Eh.
Alafu kichungu ndio kipo kwenye moto. Kwa mle kuna visu.
Mm.
Kuna visu fulani.
Ako nicho chungu.
Ile chungu ndio kuna visu viko viwili.
Eh. Mm.
Na hivyo visu ndio huyu amini kwamba watu ni hatari.
Mm.
Vilifanyia tohara watu wote 22.
Hivyo viwili.
Hivyo viwili.
Aha.
Lakini waliofariki ni walipona 20.
Wawili.
Kwa sababu ukivuja damu nyingi wakashindwa, wanaona wewe kama sio mwanaume sasa.
Okay.
Yaani kwanza ndio usilie, uwe jasiri.
Mm.
Yaani mtu unafanya ganzi, yaani bila ganzi bila nini unakatwa.
Mm.
Kwa hiyo tumaliza pale, wanachukua pamba sasa. Pamba hiyo imetolewa zile mbegu inawekwa pembeni.
Mm.
Wanachukua ile pamba, wanachukua nani ile, si niseme kwa lugha gani unielewe, ile kwamba uume wanauchukua ule.
Mm. Yeah.
Wanachukua yule mzee anashindilia. Yule mzee kwenye ile kuna kama nani ule msweta.
Anashindilia wapi?
Kuna ule unajifanya tohara, kuna msweta ambao umezidi hadi mbele huku.
Eh, au ukiwa bado hujafanywa tohara. Eh. Eh.
Kwa hiyo wanachukua ule msweta, anachukua kijiti kimechongwa huku mbele, anachukua pamba ile anaweka.
Kwa anatanua hivi au inakuwaje?
Anatanua, si inavutika ile sinyama inavutika. Kwa ndani anashindia pamba ili asije akakata kile nini kichwa.
Eh. Ah.
Kichwa cha ile kichwa kisije akakijeruhi au kapoteza maisha. Sababu anaweka pamba kwanza, akishindia kile kichwa kinarudi ndani.
Kwa anaweka pamba kwanza.
Kwa hiyo inajivuta.
Eh.
Kwa hiyo akishamaliza anachukua anavuta hivi. Akishavuta hivi, kile kitu yani mara moja tu shwa, akishakata hivi.
Mm. Mm.
Anamwambia sasa kaa hapo usubiri kuchongwa.
Mm.
Unawekewa damu ya kondoo ile mbichi unawekewa kwenye sehemu unakaa pembeni.
Kuna hiyo sehemu.
Anakatwa mwingine, anakatwa mwingine. Kwa hiyo yule akikatwa vibaya au akatwa vibaya, kwa sababu hospitali wakati huo hamna hospitali.
Mm.
Yaani hospitali ziko mbali na hawezi kupeleka hospitali sababu wewe uzembe wako. Anasema huyu sio mwanaume, huyu ni mwanamke.
Mm.
Wewe unakuwa unalia kama mwanamke. Ukilia tu pale umevunja ile agano lako umevunja.
Okay.
Hataki ulie, inatakiwa uwe, yaani unasema hivi kufa kiume siku zote ndo Ndio wanaume.
Okay.
Basi fika mimi wanne nikafanyiwa, yani kimya, ingawa maumivu kuna yasikia, lakini kwangu ni sababu nishaaminishwa kwamba kwanza ndio wewe mtu ambaye unajikubali, alafu usiwe na yani uwe serious unachokifanya.
Yeah. Wewe ulivyokatwa ile kuna maumivu?
Maumivu nilisikia makali sana.
Kisu ndo kimewekwa pale kwenye moto au kimewekwa kwenye nini? Kwenye maji.
Kikito yani usiona maji ya moto yanachemka hivi.
Mm.
Akishakata kinarudishwa.
Mm.
Viko viwili. Kwa anaweza akachomoa kingine, kile kilicho maliza alichokatia na kiweka kinapata moto. Anachukua kingine kenye moto kile ambacho maji kimechemka au kijapata moto.
Mm. Mm.
Kipata muda anachukua anakata, akishaondoa ile uchafu ametupa pembeni.
Mm. Mm.
Unakaa pembeni. Kile kisu anakirudisha kwenye maji yale yale. Kwa hiyo kuta maji mpaka yamebadilika, na sababu kinapokata kile kisu kinabaki na damu, kinarudisha damu kwenye ile chungu.
Ah. Mm.
Kwa hiyo unakuta mpaka maji yanabadilika damu.
Mm.
Kwa hiyo tulivyokata kama 15
Mm.
wakabaki watu 7. 15 bado wakasitisha kwanza.
Mhm.
Unaona? Akasema njoni mwanze kuchongwa.
Mhm.
Tukaanza kuchongwa damu ile ya kondoo.
Wanachonga nini?
Unachongwa sababu umekata, umelikata kwa hivi shwa, sinarudi kwa ndani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anaanza kuchonga mpaka kuna mshipa mwingine huko. Ndio maana mwanaume yote akifanyia tohara vibaya, akikatwa mshipa huku, yani haiwezi kuwa yuko hawezi kuwa sawa kama alivyokuwa Zamsweta kama zamani.
Mm. Zamani. Mm.
Kwa sababu ile mshipa ukishaujeruhi tu unakuwa yani unakuwa kuna hali fulani unaathirika.
Mm. Mm. Mm.
Unakuwa hata ukazi, yani ule unani haukazi vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo wanauchonga, wanakuchonga vizuri, wanakuchonga, yani unachonga vizuri yani. Wewe unakuwa ni kama vile ukana mtu ambaye hospitalini hapa, hospitalini nini, yeye ana kama vile ameliwaliwa, wewe unakuwa huko.
Mm.
Yani kama vile umezaliwa huko vile. Ni kama umezaliwa huko vile.
Hospitali inakuwa kama ameliwaliwa.
Anakuwa kama ameliwaliwa si kama watu walimdonoa donoa fulani, lakini wewe unakuwa ambaye ni mtu ambaye uko safi.
Kama wadudu walimdonoa donoa fulani hivi. Eh.
Kwa hiyo tumetoka pale
Wanachonga na nini?
kisu.
Kisu.
Kuna kisu wewe.
Anakatakata au anafanyaje yani?
Ana kisu kile kinakuwa ni kikali.
Mm.
Kwa sababu kile kivisu sio wananoleaga mawe, hawanolei kama ulivyozoea kuona. Kuna jiwe fulani inakuwa, yani wengine mawe kama haya, lakini Misri sio, yani mawe fulani laini hivi, akimwagia maji, akisugua kisu kinakuwa kikali hivi.
Mm. Mm. Mm.
Alafu akimaliza nini anapitisha kwa kingine hivi.
Mm.
Yani kisu kinakuwa kikali.
Mm.
Kwa hiyo hatumii wembe wala nini, yani una kisu, kuna vingine visu viko aina mbili.
Mm.
Kuna kile kisu cha kuchongea kinakuwa tofauti na hivi visu vya kukatia.
Mm.
Cha kukatia si kikubwa, huwezi kuchongea kwamba tu uweze kukachonga hivi wakati kwa sababu ukishakata pale unakuwa unasinyaa.
Eh.
Hauwezi kuvimba, unasinyaa.
Mm.
Kwa hiyo anachokifanya pale anachukua kuna kisu kidogo ambacho ni cha kuchanjia kuwekea dawa. Kuna visu fulani kule kwetu kimekaa kama upinde, ushaona upinde ulivyo?
Mm.
Kimekaa vile, kwa hiyo kimetengeneza sehemu ya kushikia, kinakuwa kama yani anapokuchonga vile vizuri na inakata vizuri kabisa.
Mm.
Kikali hatari, kidogo dogo tu lakini ni kisu ambacho kiko hivi.
Mm.
Sio hata ni kisu cha kuchanjia dawa.
Mm.
Kwa hiyo wanamaliza pale, tukafanyiwa wale 15 tukamaliza, tukakaa pembeni tukaanza kushangiliwa.
Mm.
Awamu ya kwanza tukakaa tunashangilia na wanawake, yani wanawake wengi wakikulia wakijaribu, wapo Wasukuma wako pale.
Wanawake walikuwepo? Hapo wanawaona au wamekaa tu kwa mbele kule?
Wanaona huko kabisa, mko unawaona kabisa hawa hapo, wanawaona.
Na mnakatwa?
Mnakatwa yeye.
Okay.
Sababu ile inaonekana ni jemedari, yani ile inaonekana wewe ndio yani kama Wamasai wenyewe mpaka kwa uwe na mnyama huko, lakini sisi hivyo vitu hatukufanywa.
Mm.
Kwa hiyo tumekaa pale, wale wengine 7 wakawa maliziwa.
Mm.
Wamaliziwa na wenyewe wakachongwa, tukakamilika, lakini wale wawili sasa wakapoteza wapi?
Mm.
Maisha.
Walipotezaje? Sababu ilikuwa ni nini?
Damu ilivuja nyingi. Alafu wakati nani yule aliyekata alikata na mshipa wa chini. Kwa sababu unajua ukianza kulia, si unajua hata mtu anavyopigwa sindano, kama wanavyosema madaktari, unapigwa sindano kama utulii, wanasema sina inaweza kukatikia, si nini, lakini kwa sababu ya kutokutulia.
Ah. Mm. Yeah.
Kwa hiyo na pale usipotulia, kwa sababu unaposimama unatakiwa usimame, hata kama kuna kitu kinakugonga hivi unatakiwa utulie.
Mm. Mm.
Utafanyia hivyo kwa sababu unamtoa kwenye nani, yani
Anaweza ukatingisha aka.
anaikata pale hamna kesi, haiwezi kwenda kufungwa.
Mm.
Kwa sababu ni mila.
Okay.
Wanasema serikali haiwezi kuingilia mambo ya mila na nini.
Mm.
Kwa hiyo wamemaliza pale wale wawili waliofariki, basi.
Walifariki hapo hapo au pembeni?
Hapana.
Mm.
Baada ya masaa matatu tulifanyia ile tukio.
Mm.
Baada ya masaa matatu ile mwingine akaishiwa nguvu kabisa, akaishiwa nguvu akasema hao wana wanaathirika, yani hao ni wanawake bwana. Hao sio wanaume. Mwanaume mwingine akawa ametokea Geita hivi.
Mm.
Mmoja alikuwa ni wa huko huko kijijini, lakini alikuwa ni Msukuma ambaye amekuja wale wakazaliwa huko huko kijijini. Kwa hiyo alitaka afanyiwe hiyo mila.
Mm.
Maana ile inasaidia, kwa mimi nasema imenisaidia.
Wale huwa hawana dawa za kuzuia damu kukata damu.
Dawa kuzuia damu, kuna damu ile kondoo ile.
Mm.
Yaani mfano kondoo imeweza kuchinjwa, sasa imechinjwa.
Mm.
Wanaweka ile damu kwenye sufuria, wanaikoroga hivi.
Mm.
Lile povu lile ndio wanakupaka la damu. Kuna povu linatoka la damu kama sabuni fulani hivi.
Mm.
Povu ya damu yoyote, hata hiyo ya ng'ombe, hiyo ya mbuzi.
Mm.
Yaani ukimaliza kuchinjwa hivi, usiache ndani ya dakika 10 itaganda.
Mm.
Lakini ukichukua ile damu ukaikoroga, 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 ile damu inajitenga. Yaani ambayo ile ya kutokuganda inakaa pembeni, ya kuganda na ile ya kuganda sana wanakuwekea wewe.
Mm. Ah.
Ikikauka ndugu yangu, utafikiri yani ulikuwa ni ya kwako.
Eh.
Inakuwa nyeusi, unakuwa peusi pale, unakuwa peusi.
Nyeusi. Okay.
Wanakuchukua mafuta ya ng'ombe wanakupaka pale kwenye mdomo ule wa ukojolea, wanakupaka pale.
Mm.
Unakaa sana tu. Wakati huo sasa wanachukua saizi kondoo zimechinjwa nyingi.
Mm. Mm.
Kuna kichuli kinaitwa kichuli.
Mm.
Wanachukua nyongo zile hazitupwi.
Nyongo za wale kondoo kama 10 zilichinjwa, nyongo zake zinakuwa pembeni, wanachukua na kuna utumbo fulani ndani unaitwa utumbo wa daftari.
Yeah.
Yaani ni kama pepa hivi, yani unaujua ule.
Nishaujua.
Kwa hiyo wanachukua na wanakata na kimoyo kidogo. Wanakata na mapafu kidogo, wanachanganya na ile damu na ule utumbo ambao usema utumbo mwembamba na kinyesi chake ambacho hakijasagwa vizuri kinakuwa ni maji maji ambayo hakijatoka hakijakava.
Mm. Mm.
Huo kile kinyesi wanakitoa kwenye utumbo kinawekwa kwenye sufuria. Wanachanganya na hivyo mchanganyiko ambao nimekutajia. Kwa hiyo akikoroga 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 ndio ile mnawaambia mnywe sasa. Na ukishakunywa muda huo ukiipiga tu hivi, hii pua inakuwa inaota jasho muda huo.
Mm. Inatoka jasho.
Inatoka jasho. Pale unakuwa na roho moja. Mimi pale nilivyonyeshwa ile kitu kwanza hata kwenye mawazo yangu yabadilika.
Mm.
Nikajua nimekuwa mtu ambaye kwanza naweza kufanya kila kitu.
Kujiamini.
Kujiamini hapo ni miaka 16.
Ikaja tu ghafla.
Ni kujiamini miaka 16 najiamini kupita kiasi.
Mm.
Unielewa? Kwa hiyo tukamaliza pale unalishwa, unapewa, unafundishwa sasa kwamba mtu akija hivi ukabiliana naye hivi. Huyo unafundishwa, unapewa mafunzo yale unapewa yote yale kimila sasa. Wale wengine tu wakishamaliza tulivyofanywa vile baada ya siku tatu wale walifariki.
Mm.
Waliofariki pale masaa matatu wakafariki, siku tatu ijayo tukawazika.
Mm.
Sababu wanawekwa ndani kule, hamna kupelekwa si mochwari, hamna nini, unawekwa tu ndani, unatengenezewa, inakatwa migomba ile manani majani ya migomba yale.
Mm.
Wakishakata yale unayaweka chini, wanalaza zile maiti zile mbili. Wanachukua mafuta ya taa, wanachukua chumvi, wanapaka ule mwili. Kwa hiyo ukikata siku 4 hauharibiki, uko ndani tu, ile maiti zinakuwa ndani.
Okay.
Kwa hiyo mpaka waje wachukuliwe, waje watu, sababu kuna sisi kwetu kuna mila ambazo kama fulani hayupo hawezi kuzika. Yaani mpaka waje wale wahusika hata kidogo watie kama saini kama nini.
Mm.
Siku hizi wanasema wasiweke sana, lakini kule hamna cha saini kwamba waje waone ndugu yao anapozikwa, sababu kule kusafirishwa ilikuwa ni ngumu.
Yeah.
Unazikwa tu sehemu yoyote, kama unaomba bwana anazikwa kwenye shamba fulani anazikwa.
Mm.
Kwa hiyo wakazikwa wale wawili, sisi tukamaliza safari. Kwa hiyo kutoka kule nikawa niko vizuri, yani niko safi. Kwa hiyo nikaenda kwa mzee, nimekaa kwa mzee, watu shuleni wakaanza kunisumbua shuleni, nikasema ah, sasa mimi nikawa mambo ya shule mimi tena nikaona kama vile yanipotezea nini muda.
Subiri hapo kidogo. Wakati wa ulivyokunywa vile vitu ambavyo kuona kama vimekubadilisha nani ndani.
Vilibadilisha kabisa kwa sababu mfumo wa fikra na mawazo, nikajikuta nimekuwa mtu wa tofauti.
Mm. Mm. Sawa. Maana yake huwa kuna pengine kuna maagano fulani huwa yapo kwenye hivyo vitu ambavyo kwa macho ya kawaida huwezi kuona.
Agano lazima agano nawekewa. Wewe kwa macho kawaida huwezi kuona ile, lakini yanakubadilisha.
Ndio ambayo yanakuja kukubadilisha.
Kwa sababu gani? Mmemaliza kunywa ile damu.
Mm.
Ile mnavyokunywa ile damu kuna maneno wananuia pale.
Maneno.
Ule mzee anayeshika, sababu siku inakorogwa hivi sehemu moja anachukua ya kwake, kama vile unavyo mimi nilivyoona hata kipindi nimeokoka nienda kuweka nani movie ya Yesu nikaangalia.
Mm. Mm.
Yesu aliposema hii ndio damu yangu tunyweni, akanywa kile kombe akasema tunywe. Kwa hiyo pale maana walikuwa wanakunywa kama damu ya Yesu. Kwa hiyo sisi ile nani yetu ni kama agano, ile ni kama agano.
Pale.
Ile ni kwa kimila ile ni agano. Ile agano maana yake haliwezi kufanya nini? Kufutika kwake ni kama hivi uje kwenye maombi. Lakini kama ni sehemu ya maombi, maana yake hapa kuna mawili, kufa au kuwa kichaa.
Mm. Mm.
Hilo agano ukivunja kuto kusimama lazima ukichaa.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo wananuia mzee ananuia, mnakunywa. Unakuwa na hasira, unakuwa hasira mbaya mnaona mtu hata akikwambia nisamehe unaona kama amefanya makusudi, huwezi kumsamehe.
Mm.
Unakuwa ni mtu ambaye wa tofauti yani. Kwa hiyo tumetoka, mimi ikabidi nifanye nini?
Mm. Mhm.
Nikaenda nyumbani sasa.
Yeah.
Nimalize tukio niko vizuri. Kwa sababu pale ukishafanywa leo ukaa siku tatu ya nne uko safi.
Sawa, unaweza kuwa vizuri.
Maumivu yani unakuwa uko safi, sababu unajua mwili ukipata tatizo ni mwepesi kupata maumivu hapo, ni mwepesi ukikaa unasahau maumivu, mwili huu unasahau, unabaki tu kovu kwamba upo kutokea kitu fulani.
Yeah. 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 Mm.
Kwa na mimi ndio ilivyokuwa hivyo. Kwa hiyo nikaenda kijijini, nimekaa, nikaona shule haina nani.
Mm.
Nikarudi nikaja Mwanza sasa.
Mhm.
Kwa miaka kama 17 nikaja Mwanza. Nimeanza kupambana mwanzo kazi za hizi, kwa sababu unajua mtu ambaye hajasoma hana formula ya maisha kwamba mimi kazi yangu itakuwa ni hii.
Mm.
Kwa hiyo kinachokuja mbele yake anakabiliana nacho. Kwa hiyo ndo pale ndo mimi nasema kwamba changamoto ndo zilianzia pale, kwa sababu unajua mtu ukiwa umelelewa na watu wa kabila aina tatu, kwamba kuna Msukuma huko, kuna Mkuria, kuna ni wapo wanakulea, sababu huwezi kuelewa tu na babako tu akakulea na nini bila kuwa na familia zingine za tamaduni zingine, inakuwa ni changamoto.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nimeenda nikakaa Mwanza, nikafikia sehemu moja inaitwa Igoma.
Mm.
Igoma pale nimekaa.
Mm.
Kuna familia moja ambayo tuseme ni kama watu Bwana Isaac, mama mmoja hivi Bwana Isaac akasema bwana wewe njoo tukae, yani tuseme kama partner lakini sio mwanafamilia mwenzangu, akaniambia njoo ukae.
Mm.
Kwa hiyo nikaanza kufanya kazi za pale kama tuseme shamba boy.
Okay.
Nimeanza kufanya zile kazi, Sasa nimekaa hapa kama miezi 6 nikaona mbona hii kazi mbona kama sielewi.
Mm. Mm.
Nafanya kazi hapa, nafanya yani kama vile yani kama kila siku nilikuwa ni mtu mwenye hasira, wakati sikuwa hivyo, nilikuwa ni mtu mwenye hasira yani. Hata mtu akiniuzi pale nakuwa na maamuzi yanakuwa pale pale.
Mm.
Yani sisubiri kwamba nitakuja kufanya nini mbeleni. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto.
Mm.
Kwa hiyo nimekaa pale, nikatoka.
Mm.
Nikaanza napambana, nakuja nafanya kazi za ujenzi na hivyo, nikawa natoka sikai tena mle ndani, nikawa na hivyo na hivyo.
Mm.
Kwa hiyo siku moja Nikupe sasa hivi hapo nimekaa hapo miaka miwili, 17 nikawa na miaka 19.
Mm.
Nikaenda kwa mzee. Mzee akaniambia sasa wewe baba yangu mzazi.
Mzee baba. Mm.
Akaniambia maisha tutaishi sababu mimi nahisi ule mkasa wa mangu wenyewe hatuwezi tuseme tuongelee tu tuongelee tu hivi ambavyo si ndio Davisa.
Mm. Mkasa wa mama vipi?
Tu mkasa wa mamangu mimi mwenyewe walipoachana na mzee akapigwa uchawi.
Mm.
Yaani akawa chizi.
Okay.
Sababu mimi nilivyokuwa huku nimefikisha miaka 19 nikapigiwa simu, mama yako wewe ashaugua kichaa.
Mm.
Mimi na miaka 19 nikaenda hapo wakati niko najitambua zamani kisha kwa mtu mzima, miaka 19 ni mtu mzima.
Yeah.
Kwa hiyo nikatoka hapa nikaenda sehemu moja Butundwe.
Mm.
Butundwe huko unaenda Geita ndani huko unazunguka kijijini huko.
Yeah.
Mamangu amepeleka kwa mganga. Mamangu kana anavaa mpaka nguo zangu. Mamangu mimi mzazi.
Okay.
Unajua yaani nasemaga mchawi kwanza anaga huruma.
Yeah.
Mchawi wewe una kitu, wewe huna kitu, anakuloga tu.
Mm.
Yeye anachoangalia kwamba wewe ni akulostisha, yani mambo yako unayofanya ili yawe nyuma. Mamangu anashona tu cherehani, amejiajiri mwenyewe, anauza na maziwa na nini, lakini akapigwa na nini sababu alikuwa ameshatengana na mzee.
Mm.
Kwa hiyo mimi kwa sababu ni mama aliyekuzaa huwezi kusema kwa sababu ametengana eti nyie mta nani, hapana. Mzee hapo ana wanawake wengine hata ameshaoa mzee.
Mm.
Kwa familia yetu ikayumba, ilivyoyumba kabisa ni yani kuyumba. Yaani hata ukienda kwa mzee, mzee naye akili yake ishabadilika, anakuwa sio binadamu yani wa kawaida.
Mm.
Kwa sababu unajua mtu ambaye ana upendo, mwanae lazima amkumbatie, amwambie mwanangu kitu gani unapitia.
Mm. Mm.
Hawezi, wazee wengine hawezi kuuliza hicho kitu.
Mm.
Na kwa Wasukuma ni wachache wanaouliza watoto wao kwamba mwanangu ana kitu gani, wenyewe wanajua tu kuche kusiche ni sawa.
Mm.
Akifa nini, ndio maana kuna watu wengi hapa, mimi nakwambia kabila yetu si kwamba mtu bora afe mtoto kuliko kufa ng'ombe.
Mm.
Ng'ombe anaona kama anapoteza. Kwa sababu mtoto anasema huku kiunoni tazama mwingine.
Yeah.
Watu yani huku, yani upendo ule haupo.
Mhm.
Kwa hiyo nimeenda kumguza mamangu kwa mganga mwaka mmoja.
Mm.
Niko naye kwa waganga. Nikafikisha miaka 20.
Okay. Mhm.
Mamangu sasa ikazidiwa kabisa.
Mm.
Tukamchukua sababu ukipeleka kwa mganga, mganga asema huyu jamani mpelekeni tu nyumbani. Waganga wanaona, unajua kuna waganga wengine tuseme ni wale waganga ambao yaani mashetani tuseme ni yani tuseme washafikia ile ngazi tuseme mimi nasemaga hivi kidunia wanasema wana degree.
Yeah.
Kuna waganga wengine wana degree zao za kutosha.
Yeah.
Yaani akifika kimwana tu mtu anasema huyu mtu haponi, rudisheni nyumbani.
Yeah. Yeah. Okay.
Mama tukambeba kwenye machela.
Yeah.
Hatuna hela kumtoa hapo kumpeleka mzee, anampigia simu anambia huyu ni mama yenu, mimi hakunizaa. Mzee wao kabisa, babangu mzee anambia huyu ni mama yenu. Aliwazaa nyinyi, hakunizaa mimi.
Kwa hiyo ana mama yake pia.
Na yeye na mama yake. Kwa hiyo atadili na mama yake.
Kwa hata dili na mama yake.
Unaona mimi mamangu niko sina hela kununua hata kitu chochote, sina hata nini.
Eh.
Ndugu na wenyewe unajua ndugu wengine wanapenda watu kwenye raha.